Ya guys, ni kweli kwamba stori ni nyingi sana mtandaoni, ila stori kali huwa tunakuwa nazo sisi. Karibu kwenye B News ya Ndugu Online TV. Mimi naitwa Hasta Boy, ama the Hustler Tanzania, the number one presenter. Stori ni kuhusiana na jamaa mmoja ambaye anafanana na Yesu. Kiukweli ni kwamba jamaa amefanana sana na Yesu Kristu, that's why ameamua ama ametrendi sana kwenye mitandao ya kijamii. Jamaa ameamua kujitokeza, ameonekana katika nchi ya Kenya. Jamaa alikuwa kwenye nchi ya Kenya na ametembea maeneo mengi sana. Kuna picha ambazo zilikuwa zina trend kwenye mitandao ya kijamii zikimuonesha jamaa akiwa kanisani akiwa na waumini. I don't know, baadhi ya Wakenya wamempokea kama Yesu Kristu na kuna baadhi ya Wakenya wamesanuka, wamejua kwamba ni jamaa ni mshikaji tu anafanana na Yesu. Sasa hii kitu imekuwa gumzo sana. Baadhi ya watu wanachukulia hiki kitu ama hiki kitendo cha jamaa kufanana na Yesu na kuanza kuzunguka kwenye mitandao ya kijamii, kuzunguka mitaani huko Kenya, amekuwa gumzo. Watu wamekuwa wanamfuata wengi, wengine wakihitaji awaponye, wakiamini kabisa ni Yesu amerudi. Issue ni kwamba Yesu, watu wengi tunafahamu kwamba akirudi dunia nzima itafahamu, watu wengi sana watajua. Sasa inakuwaje Yesu anarudi kwenye bara la Afrika, tena nchi ya Kenya, alafu inajulikana Kenya tu, hakuna nchi nyingine ambayo inajulikana. Ameonekana kusambaa kwenye mitandao ya kijamii, that's why hadi BBC wametoa taarifa yake kwamba Yesu ameonekana Kenya, ni jamaa anafanana na Yesu. Kuna comment za watu wengi sana mastaa, kuna comment ya Uda ambayo imekuwa imefuatwa na watu wengi sana, amehitaji kwamba jamaa akamatwe na apelekwe rumande kwa ajili ya kusubiri hukumu yake, yaani afikishwe mahakamani. Anaonekana kama ni mtu ambaye anadhalilisha ama anadharau dini ya watu. Ameshafahamu kwamba ni jamaa anayefanana na Yesu na anajiseti kama ambavyo alikuwa Yesu, na ameonekana kushawishi watu wengi sana kutokana na the way anavyokuwa. Anaonekana ni mtu ambaye anafuata mienendo aliyokuwa nayo Yesu, kwa hiyo watu wamwamini kama Yesu na hawezi kuwa Yesu kama watu wanavyojua. Ameonekana akiwa anatembea na watu wengi wakimfuata, yani baadhi ya watu wamekuwa wana believe kabisa kwamba jamaa ni Yesu Kristu. Sasa wewe unaona vipi? Unamchukuliaje huyu jamaa, ama unahisi apewe adhabu ama aendelee kufanya vile ambavyo anafanya? Mimi naitwa Hasta Boy ama The Hustler Tanzania. Dondosha comment yako alafu nitakuwa tunasanuka nayo kwa design hiyo hapo. Asante sana kwa wewe ambaye umekwisha kusubscribe channel yetu ya Ndugu Online TV. Kama bado hujasubscribe, fanya kusubscribe kisha gusa alama ya kengele utakuwa ukipata notification kwa kile ambacho tutakuwa tunakusogezea. Keep watching guys, hoda hoda.